For the public consumption. Gentleman is here.
Wiki hii siku ya Alhamisi ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa rapper Offset ambaye ametimiza miaka 32 na kwa mara ya kwanza ameisherehekea birthday yake hii kitofauti sana bila kuwa na aliyekuwa mkewe Cardi B ambaye tayari amekwisha kuwekwa wazi na Cardi B kuwa amekwisha kuachana, na alifanya birthday celebration ya kitofauti hasa kwa kuvibe na warembo wengine, lakini pia kushare baadhi ya picha na moments ambazo alizifanya kwenye kumbukizi yake ya kuzaliwa kwake na kusindikiza na caption isemayo ni wakati mzuri sana kuona mwaka mwingine, yani kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Kama ambavyo tulikuwa tumekwisha kuzoea kwenye matukio ya nyuma, kama ni kumbukizi ya kuzaliwa, Valentine's Day, kama ni zawadi, yani Offset amempatia Cardi B ama Cardi B amempatia Offset, basi moments kama hizo walikuwa wanazishare kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa ni kama tayari amekwisha kuwa maadui, na hii ni kutokana na hiki ambacho Cardi B amekifanya kwa kumwattack Offset kupitia Insta Live kwa tukio ambalo alilifanya jana. Kuna hiki kipande ambacho nataka kusikilizisha hapa, Cardi B akitumia maneno makali kwa kumtusi Offset, tena kwa kumshutumia kuwa amemtumia na katika kipindi chote alikuwa akimuumiza, lakini amemwona kama takataka bila hata ya kumshukuru. Cardi B ameeleza kuwa mtu kama huyu anaweza kukuchezea usoni pako tena na tena, na mpaka pale ambapo unaweza ukajikuta unajiuliza nini ambacho unapaswa kumfanyia. Yaani huyu jamaa akitumia neno kali amenichezea sana katika kipindi ambacho anahisi kuwa sina ujasiri wa kuzungumza ama kutenda chochote, lakini katika moment ambayo mimi pia nina thamani yangu. Na hapo ndipo akaweka wazi kuwa ndio maana hajataka kufanya chochote kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake, lakini pia kuendelea kwa kusema kuwa Offset ni kama amekuwa mbinafsi katika kipindi kirefu tu cha kujihisi kwamba yeye ni yeye na yeye kumchukulia kama takataka. And katika hii moment Cardi B akajikuta akilia na kusema kuwa katika miaka yote ambayo nimeweza kukusaidia hakuna hata asante ama shukrani yoyote ambayo umeionyesha juu yangu. Cardi B hakuweka wazi ni vitu gani ambavyo amemsaidia Offset katika moment yote ambayo waliishi kama mume na mke na hata kufanikiwa kupata watoto wawili. Lakini mwisho akasikika akisema kuwa nimeamua kuyazungumza haya hadharani, hasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu pale ambapo nimekuwa nikijaribu kuzungumza na wewe ana kwa ana ni kama hauchukulii vitu vyangu serious. Cardi B pia upande wa Twitter aliamua kwenda na kumtaka kabisa Offset na kumwambia kuwa nitazidi kuyaweka mambo haya hadharani. Hajasema nini ni reason behind ambayo imeweza kupelekea mpaka yeye kuchukua maamuzi kuachana Offset ambaye katika kipindi chote ameonekana kutokujali na kumind his own business, hasa kuonekana kuwa mtu mwenye furaha kama akijatokea kitu. Lakini huku ndiko ambako wamefikia kwa sasa. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Because of your album and shit, and you really been doing me dirty after so many years that I'm your ass. Not even a thank you that I got for your. And it sounds crazy that I gotta go to the internet because whenever I tell you something, you don't take serious.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.